Pale msalabani wahalifu wawili wako pale, mmoja amejaa uchungu, kama ni mwana wa Mungu si utuokoe na sisi.
On the cross, two robbers crucified him. One is full of bitterness. If you are the Son of God, save us too.
Mungu hafanyi kazi penye uchungu na kulaumu.
God doesn't work where there's bitterness and blaming.
Mmoja akasema, wewe mbona watukana hata Mungu?
One said, you, why do you insult even God?
Si tuko hapa kwa dhambi zetu, kwa makosa yetu.
We are here due to our trespasses.
Huyu hakufanya lolote,
This one never did anything wrong.
ndio akarudi kuomba sasa.
That's why he went back to pray.
Moyo wake ni safi, halaumu hata wale waliomweka msalabani, hata wale waliomdunga mjeledi hana lawama nao.
His heart is pure. He doesn't blame those who crucified him. Even those who whipped him, he never blamed them.
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu.
We are here due to our trespasses.
Hata wale waliomdunga mijeledi, waliomdunga misumari, hana neno na wao.
You too, those who nailed him, he doesn't have anything against them.
Anajua ni haki yangu niwe msalabani kwa maovu yangu.
He knows it is my right to be on the cross because of my iniquities.
Bwana wewe watokana hata Mungu huyu, sisi tuko hapa kwa makosa yetu.
Why do you insult even God? We are here due to our trespasses.
Ndio akaomba sasa, hey Yesu, unikumbuke uendapo peponi.
That's why he prayed, now Jesus, you remember me when you come to paradise.
Hana neno na mtu, moyo wake ni safi, halaumu mtu, shida yake anaona ni makosa yangu.
He doesn't have anything against anyone. His heart is pure. He doesn't blame anybody. His problem, he feels the cause of his problems.
Haya, omba sasa, utapata.
Now pray. You shall receive.
Yesu akamwambia, leo hii tutakuwa na wewe peponi.
Jesus told him, today we'll be together in paradise.
Leo yuko peponi, leo yuko peponi.
Today is in paradise. Today is in paradise.
Hata wewe usiku huu utakuwa peponi, utakuwa peponi, utakuwa peponi, utakuwa peponi ikiwa tutaomba na umesamehe mumeo, umesamehe mkaza mwanao, umesamehe mama vyaa.
You too this night will be in paradise. You will be in paradise. You will be in paradise. You will be in paradise. If we pray and you've forgiven your husband, you've forgiven your daughter-in-law, you've forgiven your mother-in-law, you are bitter, you don't step to your husband's home.
Wewe una uchungu hata hukanyagi kule kwao mume. Hata akisema twende nyumbani, wasema enda wewe.
When he says we go home, you say, go.
Nilikuwa huko mwezi mmoja, nilimshiba huyo mamako
I was there 1 month, I was tired with your mother. Okay.
Tena wataka wanao wawe wazima hapa, uchungu huu wote na mama vyaa, samehe.
Again, you want your children to be okay here. All this bitterness. With your mother-in-law. Forgive.
Haleluya!
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Anasema Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao.
He says God is good to Israelites, to those with pure hearts.
Na waomba tufunge macho,
I ask you to close the eyes.
tunaenda kuomba.
We go for prayers.
Unachelewa kupata mema ijapo una imani kubwa.
You are led to good things. Though you have great faith with you, we prayed you get faith through hearing.
Tuliomba upate imani kwa kusikia, lakini anasema usiwe na neno na mtu.
But he said, don't have anything against anyone.
Ni baba yako, ni mfanyakazi mwenzako, ni jirani, ni tajiri, ni mama vyaa, ni mke mwenzako.
Is it your father, your fellow workmate, your neighbor, your employer, mother-in-law, your co-wife?
Amani, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
Peace. Forgive if aught against any.
Hiyo ni silaha kubwa ya shetani.
That is the greatest weapon of a devil.
Chungu, ghadhabu, vita.
Bitterness, wrath, battles.
Hata ukajiona uko salama, lakini rohoni wako umejaa uchungu na jirani yako na mke mwenzako na mama vyaa na mumeo na mfanyakazi mwenzako.
Even if you feel you're safe, but you are bitter in your soul to your neighbor and your co-wife, and your mother-in-law, and your husband, and your fellow workmate.
Yesu ni amani.
Jesus is peace.
Ndio utaweza kuona una imani lakini huponi.
That's why you can see you have faith, but you're not healed.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kutupa mchana wa amani. Tumeenda masaa hayo yote, maana Bwana umetutakia uzima wetu. Hukutaka tuombe tena yule akose mema, ijapo ana imani aseme hawa wanaomba Mungu hafanyi kazi. Kumbe kizuizi cha mema yake ni uchungu wa rohoni, hajasamehe. Umetuumbia kuamini kwa kusikia neno lako Bwana. Ponya watu wako wanaokujia kila mahali, amefahamu ana uchungu wa rohoni na jirani yake. Semehe kila anayekujia Bwana uchungu ulio ndani mwake, ukamuumbie moyo safi usio na neno na mtu. Ajisamehe yeye kama yule mhalifu msalabani hakulaumu mtu, alisema mimi niko hapa kwa dhambi zetu. Huyu hajafanya kitu, yuko peponi. Semehe Bwana watu wako uchungu kutosamehe, maana wewe unafanya kazi mahali palipo safi. Moyo ulio safi uumbike ndani ya kila mmoja, ukawaponya Bwana uchungu wa rohoni tangu kwa wazazi wao na jirani na mke mwenzake. Wasamehe wanavyokujia Bwana, ili wasiwe humu kwa hasara, ijapo wana imani kubwa, lakini wanashangaa, mbona niombe nisipate? Paka anakimbia kwa mizizi kwa sababu hasikiwi, maana ghadhabu na makelele. Wewe hukae mahali penye ghadhabu na makelele na matukano, unakaa mahali pa Israeli walio safi moyoni mwao. Hebu ndugu mpendwa, Yesu anasema ukifahamu kweli utawekwa huru.
Beloved, Jesus says when you know the truth, you'll be set free.
Kubali kule moyoni, hata kama umeishi na uchungu na mumeo.
Accept in your heart, even if you've lived with bitterness, with your husband.
Ndio maana magonjwa ya asima, magonjwa magumu magumu yanakuwa ndani ya watu kwa sababu hawana msamaha.
That's why the disease of asthma, very difficult sicknesses stay in people because they don't forgive.
Kubali kutoka leo nitakuwa mwenyeji kwa mume wangu yule.
Accept from today, I'll be a resident to my husband.
Uamue kwenda kubadilika kutoka kwa uchungu, mwambie Bwana nisamehe uchungu wa rohoni, kama ni mama vya, kama ni tajiri, au ni mkeo, au ni mumeo, ndio maana umezuia baraka zako, au ni mwanao, au ni babako.
You decide to go and change, to get out of bitterness. Tell the Lord, forgive me the bitterness in my soul, be it the mother-in-laws, be it the employers, or your wife, or your husband. That's why you are hindering your blessings. Or your child, or your father.
Mwambie Bwana nisamehe, uniumbie moyo safi unaosamehe, unisamehe kwa kuishi na uchungu, maana nimejiwekea akiba ya silaha ya shetani.
Tell the Lord, forgive me. You created me a pure heart that forgive. You forgive me for living with bitterness because I've kept myself a saving of the devil's weapon.
Ndio maana nimekuwa na imani kwako, na kila niombalo naloombewa haliwi, kwa sababu ni mtu mwenye moyo usiosamehe.
That's why I've had faith in you, and whatever I pray doesn't happen because I'm one who doesn't forgive in my heart.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu ninakushukuru na kukutukuza. Asante. Jalia Bwana watu wako moyo ulio, jalia Bwana watu wako moyo ulio, maana wewe unapendezwa na moyo safi. Ni asante Bwana, ni asante Baba, nakushukuru. Ee Mungu wa misri, samehe watu wako uchungu wa rohoni, samehe kila wanayekulia uchungu wa rohoni, uchungu wa rohoni Bwana, kwa jina lako la takatifu. Samehe Bwana watu wako Bwana, uwaumbie moyo safi, kawasamehe Baba wa mbinguni, wajalie moyo safi. Asante Baba, nakushukuru. Samehe watu wako, samehe Bwana watu, samehe Bwana watu, samehe Bwana watu, samehe Bwana watu, uchungu wa rohoni Baba, samehe Bwana watu wako, kuishi na uchungu na jirani. Wewe ni pendo Bwana, wewe ni pendo Bwana, wewe ni pendo Bwana, wewe ni pendo Baba. Samehe watu wako, samehe Bwana watu wako, samehe Bwana watu wako, samehe Bwana watu wako, samehe Bwana watu wako. Kuishi na uchungu na jirani zao, wewe ni pendo Bwana. Samehe Bwana Yesu, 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 watu wako Baba, samehe Bwana Yesu, watu wako Bwana, samehe, samehe watu wako, samehe watu wako Bwana. Uchungu wa rohoni, uchungu wa rohoni, wewe unafanya kazi mahali paliposamehe, mahali palipoachilia, mahali pasiposamehe unafanya kazi. Samehe Bwana Yesu, samehe mchungaji. Unafanya kazi Bwana mahali paliposamehe. Samehe Bwana watu wako, waokoe Bwana watu wako, chini juu ya mahali ukawaokoe Bwana. Asante Baba na mfalme wa wasamehe. Mbona waombe wasipate? Mbona waombe wasipate? Mbona waombe wasipate? Asante Baba na samehe watu wako, samehe Bwana watu, kuwaumbia moyo safi, wajalie mioyo yao kutokuwa na neno juu ya jirani, maana wewe ufanye kazi baada ya kusamehe. Asante Bwana Yesu. Shukuru Baba, shukuru Mungu, shukuru Bwana Yesu. Samehe Bwana.
Karibia Mungu wangu, semee Bwana watu wako, jina la uchungu, kila mmoja awe mgeni kwa mwenzake. Asante Baba wa mbinguni na nchi, Mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba, asante Bwana wetu. Haleluya, asante Bwana, asante Bwana. Sasa tumekuwa wana wa Mungu,
Now we are the children of God.
wana wa Mungu wasio na neno na mtu.
The children of God without anything against anyone.
Maana umekusudia ukirudi nyumbani, hata yule ulikuwa humpi mkono utamwambia Bwana asifiwe.
Because you are determined when you go home, even one you never shook his hand, you say, praise God.
Jirani,
Your neighbor,
hata yule mume uliyekuwa umemzira
even the husband you boycotted,
ukatekeleze pendo, maana umekubali kuwa mwenyeji kwake.
you fulfill love because you've accepted to be a resident.
Hata yule mke uliyekuwa umemkimbia umekubali leo kutokuwa na neno na yeye.
The wife you ran away from her, you've decided today not to have anything against her.
Haya, sasa tutaomba haja za mioyo yetu, sasa tutapata.
Now we'll pray for her desires. We'll receive.
Amen.
Amen.
Tufunge macho, kila mtu haja ya moyo wake, tuweke mikono pamoja.
We close our eyes. Everybody, your heart desire, put your hands together.
Haja ya moyo wako yoyote ile, ni mtaji, ni kazi, ni kuolewa, ni mahari, ni kampuni,
Your heart desire, whatsoever it is, be it capital employment, being married, be it dowry, be it a company,
ni amani nyumbani mwako,
be it peace in your home,
maana umekubali kuwa mwana na umesamehewa kuwa na neno na mtu,
because you've accepted to be a child and you've been forgiven
na utapata.
and you shall receive.
Haijalishi shida yako ni ya aina gani, hata kama uliambiwa ni kansa, ni typhoid, hayo yote ni magonjwa ya uchungu wa rohoni, ni vidonda vya ndani, ni uchungu wa rohoni.
It doesn't matter the type of a problem you have. Even if you're told it's cancer and typhoid, all these are the diseases of the spirit vexation. These are the wounds, the stomach, this is the spirit vexation.
Shetani ndio amekukalia na umeamua kuwa mwenyeji kwa jirani yule, kuondoa kisasi, na tumesamehewa kuwa na neno na mtu.
The devil stepped on you. And you've decided to be a resident to that neighbor, do away with vengeance, and you've been forgiven having issues with people.
Haja yoyote ile, ni kazi, ni milango ya karo, ni college unayotafuta, umeamua kuwa shetani kati ya ndugu zako.
Any kind of request, be it employment, be the ways of school fees, college you are seeking, you've decided,
Maana mtu anayezini naye huwa humpendi.
because when you commit adultery with you don't love, you've decided it's enough for today.
Umeamua leo ni basi, utageuka msichana,
You will change as a girl
maana umeishi ukichukia vijana wa wengine, wasichana wa wengine.
because you've lived hating boys and girls around.
Na Mungu atafanya muujiza hata uolewe, ijapo ulifanya mengi machafu, lakini umeamua kugeuka.
And God will perform a miracle that you get married, though you committed a lot of evil, but you've decided to change.
Funge macho, kila mmoja, haja ya moyo wako ni ipi?
We close our eyes. Everybody, your heart desire, what is it?
Ni dhiki gani kichwani mwako, tumboni mwako, mgongoni mwako, miguuni mwako, na umekubali mimi nimekuwa adui wa Mungu, umesamehewa.
With tribulation in your head, your stomach, your back, your foot, and you've decided I become an enemy to God. You've been forgiven.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, uliyeita ndugu hawa ili wahesabie haki watukuze, wameumbika imani kwao, wamekuwa thabiti kuwa na haki kwao kwako wewe kwamba unaweza, lakini walifika mahali wakashangaa, maana walikuwa shetani amepanda ndani mwao kutosamehe jirani, na umewasamehe dhambi ya uchungu. Ninakusihi Baba wa mbinguni, Mungu uliyewaleta wakiwa na haja mbalimbali, Mungu wa missionary, kawatimizie haja za moyo yao Bwana Yesu, mkubwa kwa mdogo, aliye hapa, aliye nje, hata aliye huko katika diaspora ambaye yuko pamoja na sisi, popote pale ulipo, amini, tuombe pamoja nawe na Mungu atafanya muujiza ndani mwako, maana hakukuitia mateso. Shida ile ambayo umeng'ang'ana nayo haiokoki, huokoki nayo. Samehe Baba, timiza haja za mioyo watu wako. Kila udhaifu katika mwili ule, katika kichwa kile, katika tumbo kile, katika viungo vile vya haja, katika viungo vile, katika sehemu zile za siri, kila dhiki na udhaifu tumboni mule, wewe shetani ambaye ulitia uchungu ndani ya watu hawa, vita mioyoni mwao, ghadhabu, angalia wamerudi kuwa wana. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, Na kuamuru kwa jina la Yesu, ndani ya mifupa ile, ndani ya mgongo ule, ndani ya miguu ile, haijalishi wanadamu walikubandika jina gani, ni sukari, ni ukimwi, ni typhoid, ni ulcers, wewe hizo ni kazi zako. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, utii na utokee kwa jina la Yesu. Pepo wa udhaifu na magonjwa, kila udhaifu na magonjwa Bwana Yesu aliutwaa na anatwaa udhaifu wa ndugu yule, msichana yule, mama yule, jirani yule, kichwa mpaka miguu, kwa jina la Yesu tokeni. Shetani muongo, babu wa uongo, umeweka watu wao katika chuki, wawe na imani, wachoke, warudi duniani. Angalia, wameifahamu kweli kwamba kizuizi cha mema ni dhambi, na wameungama nyingi, tena wameregeshwa huko chuki. Utii na utoke mgongoni pale, tumboni pale, mifupani pale, katika viungo vile. Pepo wa magonjwa ya kila aina, haijalishi unaitwa jina gani, kwa jina la Yesu tii na utoke. Kwa jina la Yesu tokeni, kwa jina la Yesu. Shetani wa udhaifu, sukari, ukimwi katika viungo, wewe ambao umeharibu viungo, damu, tii na utoke. Kansa, tii na utoke. Popote pale alipo mwenye ameamini na amekubali, kwa jina la Yesu tokeni, tokeni mashetani wa udhaifu wa kila aina. Watu wa Mungu wawe huru, maana Yesu ni mkombozi, ametoka kaburini, yuko hai pamoja nasi. Kwa jina la Yesu pokea haja ya moyo wako. Kwa jina la Yesu pokea haja ya moyo wako. Kwa jina la Yesu pona haja ya moyo wako. Pona ilivyo haja za moyo wako. Pona ilivyo haja za moyo wako. Kwa jina la Yesu pata haja ya moyo wako. Ni kazi, ni mtaji, ni kuolewa, ni amani nyumbani. Pata haja ya moyo wako. Shetani mwizi mnyang'anyi, tena utoke kwa jina la Yesu. Ndani ya mifupa ile, katika tumbo lile, katika mgongo ule, katika damu zile ulizozichafua kwa sababu ya zinaa, toka kwa imani yako. Pokea kijana, mzee, mama, haja ya moyo wako, haja yoyote ile, kwa jina la Yesu pokea haja ya moyo wako. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Nakushukuru Mungu wa Baba mwanzilishi, kwa jina la Bwana Yesu, kuchukua madhaifu na kutwaa magonjwa yao, kutwaa udhaifu wa kila mmoja na kuyachukua magonjwa yao. Watoke hapa wamefurahi na amani manyumbani mwao, mijini mwao. Vijana umewakomboa na nguvu za laana zinazowaandama kuwapeleka dhambini. Asante Bwana kwa ukombozi. Tumwambie Bwana asante. Oh, asante Baba Mungu wa Baba mwanzilishi, tunakushukuru kwa kutupa haja ya moyo kila mmoja. Asante Bwana Yesu, kila haja ya moyo umeitimiza Baba, kwa jina lako. Mteule Baba aombe. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Baba, tukushukuru kwa jina lako takatifu kutimizia haja za kuwapa watu wako haja za mioyo yao, kuwaponya ilivyo haja za mioyo yao na kuwatimizia haja za mioyo yao. Asante Bwana, tukushukuru Mungu wa mwanzilishi, kwa damu ya Yesu. Asante kwa ukombozi. Haleluya Bwana Yesu, haleluya Bwana Yesu. Amen.
Usitazame hali yako,
Don't look at your state.
usitazame hali yako.
Don't look at your condition.
Haleluya!
Hallelujah.
Kinasema mkishaomba aminini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
The Bible says once you prayed, believe you received, and they shall be yours.
Usiseme mbona sikutingishika, usiseme mbona sikutingishika.
Don't say, why didn't I tremble? Don't say, why didn't I tremble?
Alisema tukiomba lolote kwa jina lake, yeye amefanya.
He said, when we pray anything in his name, he has done it.
Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
The Father to be glorified in his Son.
Maana mwingine utakosa, maana umetaka uone ishara, umesikia giri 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 giri.
Because one will say, maybe I want to see a sign. You feel like shivering or trembling.
Ukisoma Yohana 14,
When you read John 14,
mkiomba lolote kwa jina langu mimi nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
when you pray anything in my name, I'll do it for the Father to be glorified in the Son.
Ondoka ukisema asante Bwana Yesu.
Live saying thank you.
Usiangalie ile shida yako, usiangalie ile shida yako, mtazame Yesu, mwambie asante, asante kwa msamaha na uponyaji.
Don't look at your problem. Don't look at your problem. Look upon Jesus, say thank you.
Wewe imba msamaha, imba msamaha na uponyaji.
Thank you for the healing. Just sing forgiveness. Sing forgiveness and forgiveness.
Utalala siku moja, ni kesho,
You will sleep one day, be tomorrow,
hata ushindwe uone imefika saa 12 na ulikuwa una kitu kinakutia uchungu kila saa mwilini mwako, hata ushangae leo nimepata usingizi, vimekuwa vyako.
till you see it's already 6. And something used to irritate you every time in your body, till you're surprised, how did I sleep today? They become yours.